Mnavyofahamu Haji Sunday Manara, yeye kwa maneno yake ya kukera, kukejeli ndio imekuwa mtindo wake, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuwakera wapinzani. Hii ndio imekuwa system yake na ameenda nayo sana na imekuwa ikiwaumiza sana, naamini baadhi ya mashabiki wa timu pinzani, namna ambavyo amekuwa akienda, na kila mara inapomalizika au linapomalizika pambano, yeye amekuwa ni wa kwanza kuweza kuandika maneno kadhaa ambayo ni vyema kila mmoja kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho amekiandika na uhakika wa kile alichokiandika, lakini pia ukizingatia ukweli, maneno yake yamekuwa ikiumiza wapinzani na uhakika wa kile ambacho mara zote amekuwa sehemu yake. Sasa mara baada ya kumalizika kwa dakika 90 za mpambano na 45 za kipindi cha kwanza, 45 za kipindi cha pili wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, Simba waliokuwa wenyeji wa mchezo wakifanikiwa kuwaangamiza, naweza nikasema hivyo, Mtibwa Sugar kwa mabao 5-0. Lakini pia nilimuona Tobias Kifaru Ligalambwike, huyu ni msemaji ama ofisa habari wa klabu ya Mtibwa Sugar, akikubali na kusema kwamba amewashuhudia Simba kwenye kiwango bora kabisa na akiwapongeza pia. Manara ameandika ama aliandika kwenye posti yake ya kwanza, alhamdulillah, ushindi mkubwa unaoashiria nini tunataka tena msimu huu. Shukrani wachezaji wetu, soka kubwa linalotupa futari mrua katika siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia akionyesha nini ambacho kwa kiasi kikubwa amekipokea na namna alivyopokea matokeo hayo. Lakini anaeleza alianza kuwaponza Mtibwa kula tano ni huyu, yani ile fluke ilimfanya aseme maneno ya dharau na kebehi kwa bingwa wa nchi. Hii Simba ni level kubwa sana, timu bora maradufu, na ina quality players wanaokamilika. Sasa matokeo yote haya ya timu imekula mkono direct. Ifike hiyo tarehe 8 tuweze kufumua mishono ya watu huko on top. Akizungumzia kuhusiana na tarehe ambayo mchezo umepangwa kuweza kuchezwa ni tarehe ipatayo, ni tarehe 8 mwezi wa 5 ndo mchezo wa Simba dhidi ya Yanga utakapopigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa, ikisubiriwa kwa hamu kubwa. Hii ni dabi, inakuwa na sura ya tofauti, inakuwa na sura ya kipekee, lakini kwa kiasi kikubwa pia nikieleza na kuweza kuona ni kwa namna gani inaweza kuwa moja kati ya pambano bora na zuri kabisa kuhusiana na hali halisi yanavyoendelea kuchukua nafasi, lakini pia kile ambacho kimekuwa sehemu ya uhalisia, lakini kuhusiana na ukweli kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba bora walioonyesha kwa siku za hivi karibuni na mengine mbali mbali. Simba wamekuwa bora sana kwa kiwango kikubwa ambacho wameweza kukionyesha, lakini pia nini ambacho walistahili kuweza kukifanya kilifanyika, na kila ambalo litamani kuliona lifanyike unaliona likifanyika, na hivyo wakiashiria na kuweza kuonyesha ni kwa kiasi gani wapo kwenye nyakati bora kabisa za kiwango chao, lakini pia kile ambacho kila mmoja anaweza kutarajia kuweza kukishuhudia kwenye michezo mbalimbali ambayo wekundu hawa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuweza kuonesha, lakini wakitamani kuweza kuendelea kuwa miongoni mwa klabu bora hapa nyumbani nchini Tanzania. Utakumbuka kwamba wanautetea ubingwa wao kwa mara ya 4, na hii ni moja ya dhamira ambayo imeonyesha dhati kabisa, lakini pia wanaendelea kutuwakilisha nchi kwenye michuano ya CAF Champions League wakiwa wametinga hatua robo finali, wakiwa ndo vinara kwenye kundi A. Hii ni jambo la kipekee pia la kulizungumza na kuliweka bayana zaidi kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo unaweza kushuhudia kiwango bora ambacho wamekuwa nacho na wameweza kukionyesha, na hivyo unaweza pia kukiri kwamba Simba wako kwenye kilele cha mafanikio makubwa, wako kwenye kilele cha ubora mkubwa kabisa ambao kila mmoja anaweza kuzungumza. Unaweza ukauliza nani anastahili kuwa nyota wa mchezo kwenye mchezo ule, kwa maana ya Chama, Kagere, Miquissone na Bwalya, hata kwa wachezaji wengine ambao waliweza kucheza kwenye ule mchezo. Simba wana timu bora sana kwa sasa. Nadhani timu nyingine za VPL kama zinataka ubingwa zinatakiwa kuwa na timu bora zaidi ya Simba. Hakuna njia nyingine, nasema hakuna, kwa namna na jinsi ambavyo unaweza kuona na kuzungumza. Goli kali zaidi kwenye mechi unaweza ukazungumza ni goli lipi kali, kwa maana ya Kagere goli lake la kwanza kwenye ile mchezo la Rally Bwalya, ama la Luis Miquissone ambaye alipokea pasi safi kabisa kutoka kwa Clatous Chama Mwamba wa Lusaka wanavyopenda kumuita wenyewe, na kwa kiasi kikubwa pia ndivyo ambavyo unaweza ukaendelea kuzungumza, na kwa kiasi kikubwa ubora ambao umeonyeshwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho unaweza ukawa ni mtazamo kwako, maoni yako ni yapi? Nini ambacho pia unaweza kikawa ni taswira nzuri kwako na kile ambacho umeweza kukishuhudia kwa kiasi kikubwa pia, kwa maana ya Kiwango ambacho kimeonyeshwa, lakini mpira ambao umechezwa, unaweza ukawa na mtazamo gani, kitu gani ambacho unaweza ukakitazamia na kikawa na mtazamo wa aina yake, kwa maana ya kiwango ambacho amekionyesha miamba wa soka hapa nyumbani katika mchezo huo, wakifanikiwa kupata magoli hayo, na Simba wakiwa njiani kutoka Misri wana uharibifu kwenye shamba la miwa, na unaweza ukasema kabisa kilikuwa ni kiwango ambacho ni cha aina yake. Yote kwa yote, unaweza pia ukawa na mtazamo wako, maoni yako, ukatueleza pia kupitia hapa, na mwisho wa siku pia tukawa tunapitia pitia na kuweza kuangalia uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yameweza kuchukua nafasi, lakini pia kwa kwenye taarifa hiyo. Lakini Simba imerudi katika nafasi yake ya pili kwa kishindo mara baada ya kuibuka na ushindi mnono mabao 5-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, ikiwa ni Aprili 14 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ikianza idadi kubwa ya wachezaji ambao walianza katika mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly ugenini, ambao pia walifungwa bao 1-0. Simba walionyesha mapema dalili za kupata ushindi huo mnono kwa dhidi ya Mtibwa Sugar kutokana na kiwango bora walichoonyesha kuanzia dakika ya kwanza ama za mwanzoni za mchezo katika kikosi hicho kilichoanza na alikuwa ni kiungo Lwanga Pekende ambaye hakuanza katika mchezo dhidi ya Al Ahly, lakini wengine 10 walianza katika mechi hiyo iliyocheza Ijumaa iliyopita. Ni kikosi hicho pia cha Simba kilidhihirisha pia ukubwa wao na thamani yake mbele ya Mtibwa Sugar ambao pia walielemewa na kushambuliwa mfululizo kuanzia dakika ya mwanzo ya mchezo hadi pale mwamuzi wa Ahmed Arajiga alivyoweza wa Manyara pia alivyoweza kupuliza kipenga cha mwisho, huku pia wakitawala mchezo kwa kupiga pasi nyingi fupi fupi na kumiliki mpira. Simba walitangulia kupata bao katika dakika ya 9 na ya mchezo uliofungwa na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Bao hilo pia lililotokana na foul moja ya moja kwa moja iliyopigwa na kiungo huyo ambaye alitolewa mara baada ya yeye mwenyewe pia kufanyiwa foul na Baraga, ilikuwa ni Baraka Majogoro wa Mtibwa Sugar, lakini pia kuweza kumchezea Luis Miquissone. Lakini dakika 9 baadaye Rally Bwalya alifunga bao la pili la Simba kwa shuti la kuzungusha alilomalizia pasi ya Shomari Kapombe. Dakika 2 kabla ya filimbi ya mapumziko kuweza kupulizwa, Meddie Kagere aliweza kuipatia Simba bao la tatu mara baada ya kuunganishiwa kwa shuti kali la pasi ya Rally Bwalya. Kipindi cha pili ilianza na Mtibwa Sugar kufanya mabadiliko kumtoa Baraka Majogoro na kumuingiza Awadhi Juma. Mabadiliko hayo yalionekana yamelenga kuimarisha safu yao ya ulinzi hatua, na hata hivyo pia Simba haikuonekana kuathirika na mabadiliko hayo ya Mtibwa. Baada yake iliendelea na kumiliki mpira na kushambulia mara kwa mara langoni kwa wapinzani wao Mtibwa. Dakika 6 tu mara baada ya kipindi cha pili kuanza, Meddie Kagere alipatia Simba bao la 4 akiunganisha kwa shuti la chini chini la pasi ya Rally Bwalya. Mara baada ya hapo ama bao hilo, Simba walimtoa Erasto Donioni na nafasi yake kuchukuliwa na Perfect Chikwende. Mabadiliko yao yalionekana pia yamelenga kuongeza nguvu katika safu yao ya ushambuliaji, wakati Mtibwa walimtoa George Makanga na kuweza kumwingiza Juma Gandambili. Lakini Simba ndio walionufaika zaidi na mabadiliko hayo, kwani waliongeza kasi na kushambulia. Katika dakika 68 Luis Miquissone anafungia bao la 5 kiliza pasi ya ilikuwa ni pasi ya Clatous Chota Chama. Mabadiliko mengine ya Simba katika mchezo huo pia ilikuwa yale ya kumtoa Miquissone na kumuingiza John Raphael Bocco, pia kumtoa Pascal Sijiwa na kumuingiza Kennedy Juma. Ushindi huo pia umefanya Simba ifikishe alama 49 ambao ni 2 nyuma ya vinara wa Yanga ambao ni Yanga wenye points 51. Kwa hiyo utakuwa ni moja kati ya watu ambao walitazama mchezo, ulikuwa ni kiwango bora kabisa kutoka kwa mnyama wala lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba. Popote pale ulipo, maoni yako ni yapi? Niambie pia unapatikana kutoka wapi, unatufuatia taarifa hizo kutoka wapi, unatupata pataje pia. Mimi naitwa Kevin Novat Maestro, pia unaweza ukanitafuta kupitia